Karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kubana kidoti kwa kutumia vitunguu. Lakini kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya endelee kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Lakini pia tunasuka nywele kwa bei rahisi kabisa. Tupo Tegeta Tanzania, namba zetu za simu ni 0657 292650. Jambo la kwanza, nywele yako utaenda kuikusanya yote upande wa juu hapo kichwani, katikati kabisa ya utosi. Utazikusanya zote hapo ukiwa kabisa umeandaa kidoti chako kama nilivyokuambia, tutabana rasta za vitunguu lakini kwa kutumia kidoti. Ushawahi kuona mtu amebana kitunguu, yani raundi yake imekaa vizuri sana? Watu wengi sana najua huwa mnajiuliza hivi huwa anafanya nini, lakini ni rahisi sana kwa kutumia njia ambayo nitaitumia mimi. Kisha baada ya kuzikusanya zote, utakwenda kuzifunga upande wa juu hapo kama ambavyo nitakwenda kukuonyesha. Tutazifunga nywele zetu. Yeah. Kwa baada ya kufunga nywele hii sasa tutakwenda kuvalishia kidoti upande wa katikati. Kwa kama nywele zako ni fupi utazifunga, kisha zinazobakia sasa kile kidoti unaenda unakiingiza kati kwa kati katika nywele yako. Naomba kuonyesha kidoti chenyewe ni hichi hapa. Nitatumia kidoti sio kikubwa sana, ni kikubwa tu cha wastani. Kisha nitakwenda kukivalishia hapo katikati. Yes. Kama hivi. Kwa baada ya kuvalishia nywele yangu nitaishusha kama hivi. Wakati naendelea kupanga nywele yangu na kufunga na uzi, nikwambie kwamba tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kufanya makeup kwa maharusi, yani kupamba maharusi. Lakini pia tunafundisha jinsi gani ya kufunga malemba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza. Jamani, tupo Tegeta Tanzania, ada yetu ni nafuu sana, utajifunza kwa shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Mafundisho yetu ni ya uhakika, tunafundisha hatua kwa hatua kama ambavyo unaona watu wengi sana endelea kufaidika na mafunzo yetu. Kwa hiyo tutafunga na uzi kama nilivyokuambia, nitafunga na uzi hivi, simple sana. Na nywele hakikisha unaipangilia vizuri, hata kama nywele zako zipo nyingi sana, hakikisha unazipanga vizuri, yani zinashuka zote vizuri. Hata ukimbana mtu nywele inakaa vizuri. Lakini kwa wale ambao wanataka kidoti kisiwe ni kikakusumbua sana, unaweza ukasuka vitunguu vifupi kisha ukaja ukabana hivi. Lakini pia kama unapenda vitunguu virefu kama mimi, pia unaweza ukasuka vitunguu virefu. Kwa hiyo baada ya kufunga na uzi hizi tutazirudisha sasa upande wa juu. Wakati tunaendelea kurudisha rasta zetu kama hivi, naomba nikwambie kwamba hakikisha unanifollow Instagram. Instagram mimi natumia Farida Makeup Artist. So hakikisha kwamba unanifollow Instagram kisha unaendelea kuenjoy zile huduma zetu. Pia tunafanya makeup za aina mbalimbali, tunapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa. So namba zetu za simu ni 0657292650. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza pia kusuka, labda uko mikoani au unatamani kujifunza kupitia WhatsApp group yetu. Group letu unalipia shilingi 12,000, utaungwa ile group ni kwa ajili ya makeup, malemba na kubana nywele. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujisuka, jamani, kwa WhatsApp tunakutumia video ambao unajifunza hatua kwa hatua kama hivi ambavyo unaona sisi tunafanya. Kwa bei nafuu kabisa. Kwa wanaohitaji kujisuka pia kupitia WhatsApp, unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0657 292650. Tuendelea kufunga nywele yetu. Wakati tunaendelea kufunga nywele, nikwambie kwamba if you like my video please make sure unanipa alama ya like, yani dole gumba, lakini pia kisha niachia comment katika sehemu ya comment hapo chini ili nizidi kukufunza vitu vingi. Lakini pia kama kuna jambo lingine ambalo unahitaji kujifunza, pia unaweza ukaniambia, nitakufundisha pia kupitia ukurasa huu wa YouTube. Sehemu sahihi ya wewe kusema kile unachokihitaji na ukapatiwa kwa uharaka ni katika sehemu ya comment. Unapo comment katika video hapo chini, inakuwa rahisi mimi kujua wewe unahitaji nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo pia unaweza ukaniandikia katika sehemu ya comment. Kwa wale ambao mlisema mnahitaji nywele za aina tofauti, basi tutakwenda kuwaletea. Kwa wale ambao mlihitaji kidoti cha rasta, ndo kama hichi ambacho mnakiona. So tunaenda kulingana na maoni yenu. Yeah. Tutaendelea kubana nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. It's very simple. Na kidoti hichi jamani ni kizuri kwa wale ambao wanatunza nywele. Ukishabana hivi kisha ukaja ukaishona nywele yako, jamani unaweza ukakaa hata wiki. Yaani unakaa wiki na kidoti unakuwa uko very comfortable. Kwa wale ambao wanaenda maofisini, hii ni nzuri kwa sababu wakati unaenda hata ofisini, yani unaamka asubuhi huna stress za kubana nywele, yani huna stress za aina yoyote ile. Yeah.
Simple like that. Tunaendelea kuibana nywele yetu kama hivi ambavyo unaona, utaingiza kwa ndani kabisa. Unaona raundi yangu ilivyokaa vizuri, ni tofauti na mtu ambaye anachukua kidoti moja kwa moja anaanza kukisokota, yani kukizungusha zungusha tu. Yes. Lakini unaona kwa mfano mimi hapa hichi kidoti nilivyokibana hivi, yani nakuwa comfortable, nakuwa nipo huru, yani sina stress ya aina yoyote ile, kwa sababu najua niko na nywele ambayo imekaa vizuri, yani sio una waza kesho nitabanaje nywele jamani, hapana. Kwa tumia style hii ni nzuri kabisa, ni nzuri alafu pia ni simple. Yeah. Yes, kwa baada ya hapo utaanza kuishona nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Baada ya kushona nywele yetu nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Lakini pia kama umependa au umejifunza kitu, basi unaweza ukaniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kama una kingine ambacho unahitaji kujifunza zaidi, pia usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Yes, ushonaji tu ni wa kawaida, utazungusha kichwa chako chote. Yeah, and final look, niseme asante kwa kuangalia na tukutane katika video inayofuata. Bye bye. I love you guys so much.